Tunataka kuunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja. Wale kila siku wanasema, oh, Raila astaafu aende nyumbani, Raila ni mzee. Yule ambaye anasema Raila ni mzee, mzee, mimi ni rika ya baba yake au mama yake? Nyinyi, Raila aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi nasema niendelee? Nione kwa mkono. Basi Uhuru akiongea tena na Ruto, mwambie Ruto, Raila si rika ya baba yako mama yako. Wachana na mambo ya umri ya mtu. Kitu muhimu zaidi, kuna wengine ambao ni vijana kwa umri, lakini kichwa yao imeoza. Mwingine ana umri ya juu, lakini akili yake ni kama ya mtoto, sio? Kwa hivyo angalia akili ya mtu, angalia sera ya mtu, pana angalia umri ya mtu. Sawa sawa. Mimi nasema nitastaafu kwa sababu nitastaafu sio kwa sababu Ruto amesema Uhuru. Mimi nitastaafu nikipenda kustaafu. Wakati mimi nimaliza kazi yangu, mimi nitaenda bila kuambiwa na Ruto au Uhuru. Sawa sawa. Kwa hivyo wale ambao wanaongea juu ya mambo ya umri.